Milele, sio wa siku mbili, wa milele. Uwe na uzima wa milele. Na kuna kitu kimoja ambacho nataka ukielewe, mtu wa Mungu, na hiki ndio kinatufanya watu wengi, Wakristo wengi hawajamwangalia Yesu jinsi inavyopaswa. Sasa nataka nikuangalie, nikutazamishe Yesu vizuri. Halo. Watu wanaanza kushangaa, Yesu gani tena huyu? Yesu anaonekana katika season ngapi? Na hii ndio imechanganya watu wengi. Season ngapi hizi? Season ya kwanza Yesu kabla hajafanyika mwili. Season ya kwanza Yesu hajafanyika nini? Mwili, akiwa katika roho. Hii unaipata kwenye Yohana 1. Kwanza ile mstari wa kwanza ile mpaka wangapi? Wa 4. Utaipata pale. Na hii kabla hajafanyika kuwa mwili, na wewe ulikuwa ndani yake ya Kristo. Amina watu wa Mungu. Ujue wewe ni wa ajabu sana, ila hujajijua tu. Shetani anakuonea wivu, ndio maana anatamani uanguke tu. Unaporudi kwa Yesu, unarudi kwenye, ni kama samaki umemrudisha kwenye maji, kwenye asili yako. Yaani wewe kuwepo mahali hapa sio bahati mbaya, umerudi nyumbani. Haleluya. Soma vizuri mtumishi, anaweza kusema hamna. Hebu iko kweli hiyo? Soma hiyo Yohana. Soma Yohana hiyo moja. Injili ya Yohana. Uone Yesu kabla hajafanyika kuwa mwili. Season 1 ya Yesu nataka kuonyesha. Kabla hajaja duniani kufanyika mwili.
Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, Biblia inasema, kwa mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Kama wewe ni mtu, nyosha mkono juu. Ulikuwa ndani ya hiyo nuru kabla hajafanyika nini? Mwili. Huyo ndio Yesu season 1. Hajaja huku duniani. Hebu anasema alifanyikaje? Hebu nenda mstari wa 14. Washangae, huyo ni Yesu kweli au ni neno tu?
Mstari wa 14 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tumeuona utukufu wake, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Umeona huyo Yesu? Kabla hajafanyika mwili ndio season 1. Season 2 ya Yesu. Naomba uziangalie sana hizo season 2 hizo. Hizo ni season hapo tunakuangalizia season. Ukiziangalia vizuri itakusaidia. Season 2 ni Yesu alipozaliwa. Hapo amefanyika mwili, maana yake amezaliwa. Kuanzia ile kuzaliwa mpaka siku ya kubatizwa. Amen. Hiyo ni season 2. Ukimwangalia huyo Yesu hawezi kusaidia chochote huyo season 2. Ndio maana ya kupeleka kwenye hizo season. Huyo Yesu wa kuanzia kuzaliwa mpaka pale kwenye kubatizwa hakuwa na msaada yote na binadamu. Na ndio maana hakufanya muujiza hata huu. Unashangaa. Huyo ni Yesu lakini hakufanya muujiza hata huu. Alikuwa tu anacheza tu kule nyumbani, anamsaidia baba yake na shughuli tu za seremala nini. Ila zile kazi alizokuwa anafanya zilikuwa zinamkumbusha habari ya nini? Ya ukombozi. Maana wakati anamshikia mzee Yusufu, Yusufu alikuwa seremala. Wakati anapiga ile nyundo, jamaa inamwijia picha Mayahudi anavyompigilia pale msalabani. Anaendelea kujifunza tu. Haleluya. Huyo ni Yesu season 2 huyo. Haleluya. Huyu mpaka kule kwenye kubatizwa hakufanya muujiza wote, zaidi alikuwa anaendelea kujifunza, na ndio maana alikuwa anaenda hata hekaluni anajifunza na wale Mafarisayo, walimu kule wanamfundisha, anajifunza. Lakini yeye alikuwa na elimu alikuwa na ufahamu mpana sana. Anajikuta mpaka wale walimu wanamuuliza maswali mpaka wanachanganyikiwa. Wale mamtu amesoma na ma PhD lakini wamefika kwa Yesu. Da, unaona hata hii kali sasa. Yeye ameshuka na madigrii yake kule kule mbinguni. Akawasumbua sana kwa sababu ya upeo wake. Hiyo ni season 2. Season 3 ya Yesu ni Yesu ambaye anabatizwa mpaka kufa. Amina watu wa Mungu. Na hii ndio watu wanatazama, hii ninavyokutajia ndio imani za watu hizo. Kuna watu wanamwabudu Yesu aliyezaliwa yule. Amina. Ndio maana hawafanikiwi. Na kuna watu wanamwamini tena huyo Yesu ambaye na hii hapa sasa nataka nikwambia ndio wengi sasa hii season 3 ndio wengi wanamwamini huyo. Amina watu wa Mungu. Huyo ambaye yeye alikuja kwa ajili ya ukombozi. Huyu season 3 kazi kubwa alikuwa anafanya pale ni kumkomboa nani? Mwanadamu. Amina watu wa Mungu. Season 3 huyo. Season 4 ambao hii ndio unatakiwa wewe sasa umwangalie. Amina. Ni Yesu alipofufuka. Paulo anasemaje? Kama Yesu asingelifufuka, kuhubiri kwetu ni bure.
Maana wale season 1 mpaka 3 ilikuwa hamna issue. Haleluya. Huyu aliyefufuka ndio maana tunamuita Mungu. Yule ambaye alibatizwa alikuwa anaitwa mwana wa Mungu. Na ndio maana kuna watu wengine hapa duniani utabishana nao kwa sababu hawajui maana ya season. Amina watu wa Mungu. Waambia, Mungu gani huyu anasikia njaa? Mungu gani huyu anasahau sahau? Mungu gani huyu anasinzia sinzia? Usikie watu walalamika. Yaani kweli yaani nyinyi wa Kristo yani wa ajabu sana. Mnamwamini kumbe hawajui yule ni season 3. Sisi hatumwangalii yule. Sisi tushapiga hatua. Tunaye season 4 ambaye anatangaza, anasema nimepewa mamlaka mbinguni na duniani na vitu vyote vimetishwa chini yangu. Umaskini ndani, kila kitu vimetishwa chini yake, iwe ufukara, iwe umaskini, iwe magonjwa, iwe kila kitu. Hakuishia hapo, asema nanyi nawapa mamlaka. Amina. Mtakula vya kuafisha vitu. Huyu ndio komando tunayemwangalia. Season 4. Amina watu wa Mungu. Hello. Kwa hiyo vitu lazima uvielewe. Na huyu alaumiwi. Unajua season 3 alilaumiwa. Wakina Martha sema, yaani Yesu ungelikuwepo, ndugu yetu Lazaro asingekufa. Haleluya. Lakini huyu anasemaje? Ameshajitetea kwenye hilo, anasema kwamba wawili watatu wakikusanyika tu kwa jina langu mimi nipo. Maana yake hapa yupo. Season 4 hiyo. Amina watu wa Mungu. Haleluya. Hebu mchapie Yesu makofi kwa ajili ya hilo. Na huyu ndiye anayefanya mambo makubwa na ya ajabu. Maana yake ana sifa kuu ngapi? 5. Sifa ya kwanza, ana umilele. Sifa ya kwanza ana nini? Ana umilele. Huyu season 4 unaongelea. Maana season 3 alikuwa anaongelea kifo. Wa season 3 alikuwa anaongelea kifo. Anasema bado kidogo hamtaniona tena. Lakini season 4 huyu ana umilele. Sifa ya pili, anapatikana kila mahali kwa wakati huo huo. Na sifa ya tatu, anajua yote. Sifa ya nne, ana nguvu zote. Sifa ya tano ya huyu Yesu season 4. Hello. Sifa ya tano ni muumbaji. Sifa ya tano, muumbaji. Amina watu wa Mungu. Aliumba akiwa kale season 1. Kwenye season 1 ndio aliumba. Ndio utakuta kwenye kitabu cha Mwanzo kule. Amina watu wa Mungu. Na yeye alipita. Mnataka kujua hicho? Hivi kama Yesu alipita, wewe kwa nini usipite? Alipita. Halo, mnataka kupajua kidogo hapo? Niwadokezee. Mtasoma kwa wakati wenu ule nani ile Mwanzo kitabu cha kwanza kabisa kwenye uumbaji, ile Mwanzo ile. Ila nitawaelekezea pale. Ukija kusoma yote utaelewa vizuri. Anasema kwamba kabla hakijaumbwa kitu chochote, dunia ilikuwa kiwa, utupu. Na giza lilikuwa yaani roho ya Mungu ilikuwa imetulia ndani ya nini? Ya maji. Alafu giza limetanda. Unajua maana ya kutulia? Unajua maana ya kutulia? Hafurukuti. Katulia kimya. Halo. Katulia kimya. Sasa kilichomsaidia ni nini? Neno. Akatafakari, akaona hivi tataliwa ili giza litanitawala mpaka lini? Ah, no. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Na hapo hapo biashara ikaisha. Haleluya. Kuanzia hapo akasema wewe giza umenitawala sana, na wewe nakuwekea masaa. Utatawala masaa 12 tu. Usinitawale tena. Kuanzia sasa utawali tena. Unatawala masaa 12, na haya 12 na kudhibiti na kuwekea mwanga ambao unaitwa mwezi na nyota. Sifurukute tena. Na ni kwa masaa uzidishi, na kweli amefurukuta na anatii. Ikifika 12 tu mwanga unatokezea. Biashara imeisha. Ana ujanja tena. Na kuanzia hapo uumbaji ukaanza sasa. Wao wanyama, wao nani na binadamu, tengeneze kila kitu safi. Mambo yakatulia. Kwa hiyo hii inatufundisha hata sisi leo hii.
Ukiona mambo yamekuwa mambo magumu, tulia, tafakari Mungu, kanuni hiyo hiyo, alafu lialike neno. Kwisha. Ukitulia ndani ya hili neno, ukitulia ndani ya hili neno, utadownload, utadownload, inakuja yenyewe, inakuja yenyewe. Nataka nikwambie, unawezekana unauza kitunguu kumbe sio yenyewe, umekosea, ndio maana unahangaika. Tulia kwenye neno, tulia kwenye neno. Amina, watu wa Mungu. Naye alitulia kimya, akaona hamna, siwezi kutulia muda wote. Sasa